Unapenda kuja kujiweka huku peke yako, sijui kwa nini.
Ah, juu bwana, hivi vitu hivi naweza kuna muda unavivumilia, lakini unakatisha tamaa.
Mimi nakuelewa, ndio maana niko hapa mke wako, na haya yote kwa kipindi hiki nayavumilia. Hivi unafikiri hao wanaokaa majumbani kila siku wanapata? Sio kweli. Tena ni bora hata sisi. Kuna wengine ni wiki nzima hawapati hata senti 5.
Yaani shida sio kupata ama kukosa, shida ni kutokuwa na uhakika wa kesho. Yaani hapa sina hela, ndani sina hela, na bado sina mchongo wowote ambao unaweza ukanitengenezea hela. Iko ndo kinachonitia stress. Bora hata ningekuwa na mchongo ambao unaweza kusema bwana, kesho kutwa naweza nikafanya maajabu ya moja mbili tatu. Yaani ninachoshukuru ni kuwa na nyumba, ninachoshukuru kuwa na chakula ndani, lakini nilikuwa nafedheheka kwa kipindi hiki.
Sasa hivi unavokaa huku nje peke yako, yani watu wapite hapa barabarani saizi wakuone hivi, kweli inakuwaje? Kaa ndani.
Hicho sasa ndio kitu ambacho siwezi, kwa sababu nikikaa ndani kuna muda tu akili inaweza ikakutuma upasue TV, kuna muda tu unaweza ukajituma ujitundike kwenye feni. Ndio maana naona bora nikae nje, upepo ukipiga, watu wakiwa wanapita, unapata refreshment kuliko ndani. Ndani mawazo yanafika mwisho.
Sasa unavokuwa hivyo mimi najisikiaje? Kwa hiyo na mimi sasa nikae tena hapa nje tu tunashika tama kama hivi, si ndio?
Hapana, lengo sio hiyo. Na mimi katika kitu ninachoshukuru ni kuwa na mwanamke wa aina yako, kwa sababu unajua tunavumilia na vitu vingi sana, na katika kipindi ambacho unanifariji ni kipindi hiki. Mungu ashukuriwe sana, yaani ashukuriwe kweli kweli, kwa sababu naamini bila wewe sidhani kama ningekuwa hivi nilivyo, kwa sababu napitia magumu sana, lakini umekuwa msaada mkubwa sana, unanifariji, unahakikisha kabisa sikati tamaa, na mimi nakuahidi sitakata tamaa, nitaendelea kupambana na kila kitu kitakuwa sawa mke wangu.
Usijali mume wangu, mimi najua kuna kupata na kukosa, ndio maana nayavumilia haya yote. Mume wangu, si unaziona hizi nywele?
Mm. Eh.
Yaani zimeshachakaa wiki ya tatu sasa hivi nina hizi hizi nywele. Naomba hata 50,000 nikazibadilishe. Sasa mbona naongea unaniangalia kama hivyo?
Eh. Ah. Eh. Na hapa tumetoka kuongelea nini? Hapa tumetoka kuongea nini?
Kuhusu yani hauna hela. Lakini wewe ulisema hela ya matumizi, sio hela ya kusuka.
Ah, yaani kama hela ya kula sasa nakosa, ya kusukia inaweza ikawepo ya kwako wewe. Ah. Haya, sawa sawa. Ngoja kuna mchongo nausikilizia, ikaa sawa nitakugea. Mm.
Yaani mimi ndo maana mume wangu nakupenda.
Mm.
Kwa sababu tunasikilizana, yani chochote nitachosema unanisikiliza.
Eh.
Ndio maana nakupenda.
Ah.
Tutapata tu, usijali.
Hivi wewe nao unatumia uwezo gani kufikiri, au hivyo vitu vyako unavyozungumza, yani unatumia akili gani labda? Unajua kuna muda mpaka unakaa hivi unajiuliza, huyu mtu ana ubongo wa kibinadamu? Huyu mtu yuko sawa?
Anachokifikiria ni sahihi? Yaani wewe hamna tofauti na mtu ambaye kaenda msibani alafu anaenda kuomba majamvi. Ndio wewe unachokifanya. Yaani wewe sio kuongea kabisa ulichokizungumza. Safi kwema. Yaani wewe unajijua kabisa hali tuliokuwa nayo sisi. Alafu tena wewe huyo huyo wakuja. Ai, si wanawake.
Sasa wewe mume wangu inakushinda kule 50,000.
Hainishindi. Hamsini hainishindi.
Hey, yani mimi sidhani kama yani 50,000 nakushinda. Yani unanitoa hadi akili kisa 50,000 ya kusuka tu.
Ndio.
Na wakati hapa yani muda wote unaongea kwamba wewe huna hela ya matumizi na kusapoti. Lakini mimi nimeomba hela ya kusuka unanitoa akili kweli?
Ndio. Basi nisamehe, mimi ndo nitakuwa nimefikiria vibaya.
Hamna, sio vibaya. Ila tu ndo yani sijapenda yani mimi kunitoa akili kisa ni hela ya kusuka tena 50,000.
Ndio maana nikasemaje?
Watu huko wanapewa laki, wanapewa milioni, sijui kitu gani.
Ndio
Lakini mimi naomba hela ya kusuka 50,000 lakini
maana nikasema mimi nitakuwa nimefikiria vibaya, na ili mambo yasiwe mengi, mimi ndo nimekosea. Iwe hivyo tu.
Ah, sio vibaya.
Ah. Yaani mtu alisema wanawake tuishi nao kwa akili, iko sawa sana. Iko sawa sana.
Ah, kwa hiyo mimi unanitusi. Si ndio?
Wewe ukitaka nikutukane nitakutukana. Mimi mwenyewe kichwa changu kishakuwa kibovu. Ndio maana nimetoka ndani, nimekuja hapa kwa sababu nipate kukaa mwenyewe, nipate kutafakari, nipate kupata majibu yaliyokuwa sahihi. Lakini sasa wewe ukichukulia hivyo unavyotaka kuchukulia, nitakupiga. Nakwambia. Ndio maana nimetoka kule nimekuja kukaa nje mwenyewe. Najua kwa nini nimetoka ndani. Najua kwa nini nimekaa nje. Nitakupiga. Oho. Okay, nikiongea hivi hivi sasa naona kama unaanza kuniletea mambo ya kipumbavu pumbavu. Mtu anaongea kitu hiki, wewe unaenda kufanya kitu hiki, unakuwa kama mtoto mdogo bwana. Tunazungumzia hela hakuna, tunazungumzia mitikasi haijakaa sawa, kila kitu kiko ovyo. Wewe unataka 50,000, alafu unaniambia kabisa eti wewe umesema hela matumizi, mimi nimetaka hela ya kusuka. Wewe una akili sawa sawa? Alafu unaelekezwa eti bado unajiona uko sawa. Sasa kama unajiona uko sawa, endelea na hiyo akili yako ambayo wewe unaendelea nayo, ila nakwambia soon utapata majibu yake. Kuja kutandike makofi mimi hapa, utakuja kuniambia kuja kuniona na vitu vya ajabu bure hapa. Wewe mtu gani bwana? Unaambiwa kitu hiki unaenda kufanya kitu hiki, unaelekezwa hivi unaenda kufanya hivi. Maana yake ni
50,000.
wewe nao ungeenda kukaa ndani kwanza. Nenda ndani. Nenda ndani, kachemsha hata tangawizi. Nenda ndani. Nitakuja nikupige tu bure hapo unipe pesa. Ah, mwanamke bwana, mtu unaongea naye kama anakuelewa, kumbe hakuelewi chochote.